Kwa majina naitwa MC Kato Kisha, nadhani wengi wananifahamu sana sana mitandaoni huko na duniani. Kubwa hasa ambalo limetuleta hapa ni shukrani zangu za dhati kwa Watanzania na Waafrika kwa ujumla. Mwaka jana kulikuwa kuna tuzo ambazo zilikuwa zinahusisha kupata feedback ya wateja kutoka kwenye masoko mbalimbali, na tuzo hizo zilikuwa zinafahamika kwa jina la Consumers Choice Awards Africa. Katika kipengele cha MC bora wa mwaka 2023 kwa Tanzania, MC Kato Kisha na timu yangu tulifanikiwa kushinda tuzo hiyo. Kwa hiyo baada ya kushinda tuzo yetu ni hii hapa ambayo inaonyesha the most professional MC in Africa. Nikasema nipate wasaa huu wa kutoa shukrani zangu. Kwa hiyo katika kuleta shukrani hizo tukawa tumeunda program ya The Luckiest Bride, bibi harusi mwenye bahati, kwa maana kwamba bibi harusi huyo atafanyiwa shughuli yake bure katika hizi huduma ambazo tunazitoa. Kwa hiyo tulianzisha kampeni, mtakumbuka mwezi wa kwanza mwaka huu, kampeni ya kumpata bibi harusi The Luckiest Bride ambaye atafanyiwa sherehe yake bure. Kwa hiyo baada ya kutangaza ile lengo lilikuwa ni kupata ambaye tutamfanyia huduma bure MC, lakini tukapata kuungwa mkono kutokana na ukubwa wa tukio hilo. Baadhi ya watu wa huduma katika sherehe wakajitokeza kutuunga mkono katika kufanikisha hilo. Kwa hiyo tulipata mtu wa keki, siku atatoa keki yake bure, na huyu si mwingine ni Alexander Cakes. Nitaomba tupungie kidogo atusalimie. Yes. Lakini vile vile tulipata mtu ambaye atafanya cocktails pamoja na mocktails set, ni OC Cocktails ambaye tuna mkurugenzi wake, atusalimie kidogo, atupungie mkono. Asante sana OC, asante sana Alexander Cakes. Lakini vile vile tulipata watu wa huduma ambao watatoa huduma nyingine bure, ikiwemo huduma ya picha na video, ambao hawa si wengine ni 4D Studios, ambao tuna mwakilishi mkurugenzi kutoka 4D Studios ambaye watafanya picha na video. Tusalimie tafadhali. Naam, lakini vile vile siku hiyo tunataka tufunge sound system ya tofauti kabisa, yani music system hiyo ya tofauti kabisa. Kwa hiyo Golden Sound TZ walijitolea watafunga music system kali kwa ajili ya siku hiyo, na hapa tuna mkurugenzi kutoka Golden Sound TZ, tafadhali tupungie mkono. Naam, isitoshe hiyo bibi harusi huyo amepata pia ofa nyingine ya usafiri wa bure, kwa maana kwamba atapatiwa gari la bibi harusi, ambapo atapatiwa Range Rover ambayo itamzungusha katika sherehe yake siku hiyo nzima mpaka ambapo anaingia ukumbini na mpaka ambapo itamrudisha sehemu anayoenda kulala. Na hawa si wengine ni Wedding Cars DSM. Hao ndio ambao wametoa huduma hiyo. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa huduma wenzangu kwa kukubali kuniunga mkono katika kufanikisha tukio hili. Kwetu hii ina maana kubwa sana. Hatuifanyi kupata kiki, hatuifanyi kupata chochote, kwa sababu lengo hasa linatoka mioyoni mwetu kwa ajili ya kutoa shukrani zetu za dhati. Kushinda tuzo MC Bora Afrika sio kitu kidogo, lakini vile vile hata hawa business partners ambao tuko nao hapa mbele wanaofuatilia wedding industry wanawafahamu vizuri. Ni moja ya brands kubwa, ukiongelea Alexander Cakes, ukiongezea OC Cocktails, ukiongelea 4D Studios. 4D Studios pia na walishinda tuzo, kwa hiyo ni vendors wakubwa, unaweza ukaona. Alexander Cakes tunaweza tukakumbuka juzi tu wameshinda tuzo tatu Nigeria. OC Cocktails pia, Wedding Cars ni brands kubwa ambazo zote kwa pamoja tumeungana tuweze kupata ofa nzuri kwa ajili ya The Luckiest Bride ambaye tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza. Hapa tuna certificates ambayo hii ni representation ya award ambayo inasomeka The Luckiest Bride 2024. This award is proudly presented to, nitamtaja, niache gepo hapo, for winning the Luckiest Bride competition 2024 and honored free event services from the following brands: 1. MC Kato Kisha, 2. 4D Studios, 3. Wedding Cars DSM, 4. Alexander Cakes, 5. OC Cocktails, 6. Golden Sound TZ, and 7. Culata Fashion. Culata Fashion sikuwataja, nilisahau, mwakilishi wake ametoka kidogo, lakini wao watatoa bride robes. Na mshindi wetu ambaye ameshinda The Luckiest Bride 2024 si mwingine ni Esther Shiliwa. Kwa hiyo tuko naye hapa.
Hapa na kwa bahati nzuri tumemwomba tupate wakati aweze kuja kutusalimia. Dada yangu tafadhali wapungie Watanzania mikono. Naam, tungetamani tuwe na mabibi harusi wengi wengi wengi, lakini tukasema kwa sababu tunataka kulifanya jambo hili kwa ukubwa, basi tumpate mmoja ambaye tutamfanyia vitu katika standard ya hali ya juu. Kwa hiyo hapa pamoja na vendors, tuomba tusimame wote tuweze kumpatia certificate hii. Naam, hongera sana dada Esther.
MC Kato Kisha baby.